Mambo ya ibada na mambo ya kusafisha madhabahu, na ningetaka tusome maandiko hayo hayo mchana wa leo ili kwamba Mungu azungumze nasi pia wale ambao tuko katika ibada ya sasa. Tunasoma maandiko katika kitabu cha Walawi sura ya 6. Walawi sura ya 6 mstari wa 9 hadi 13. Walawi sura ya 6 mstari wa 9 hadi 13, maandiko yanasema: haya, muagize Haruni na wanawe uambie amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atavaa mwilini mwake, naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketezea sadaka juu ya madhabahu. Kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya marago hata mahali safi. Na huo moto ulio madhabahuni utatunzwa uwake daima juu yake, isizimike au usisimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Mstari wa 13, moto utatunzwa wake juu ya madhabahu daima, usisimike. Haya mambo naamini ya kwamba umewahi kuyasoma wakati mwingine, umeweza kujua ya kwamba kitabu cha Walawi kinazungumzia habari kuhusu ibada, na hakuna vile ambavyo Waisraeli wangeweza kuishi bila Mungu na wakafaulu. Na kwa hivyo kila wakati Mungu alitamani watu hawa waweze kumpa nafasi katikati yao, na Mungu aliweza kutayarisha Haruni kuwa kuhani katikati ya Waisraeli, ambaye alikuwa anachukua dhabihu kutoka kwa watu na kuweza kuiweka mbele za Mungu, na njia ya kuiweka mbele za Mungu ilikuwa kuiteketeza kwenye madhabahu. Israel walikuwa wamewatenga watu, nyumba ya Haruni, kuwa ndio makuhani ambao watakaokuwa wanashughulikia sadaka za kila aina. Kuna sadaka ya kuteketezwa ambayo ilikuwa inahusika hasa na dhambi, na mtu alipokuwa amekosa, kabla afe ama kabla apatikane na hatia, angechukua sadaka akimbie kwenye hekalu, ampe dhabihu hiyo kuhani. Kuhani achinje huyo mnyama badala yake aweze kuiweka kwenye madhabahu na iteketezwe kabisa. Na moshi ukienda juu, Mungu ameikubali sadaka ya mtu na mtu anakubali amesamehewa.
Ni shughuli ya kila wakati. Ndio sababu makuhani hawakuwa wanaishi kwao, walikuwa wanaishi maeneo ya ibada, mahali ambapo kuna hema ya Mungu. Hata wakati walipoingia katika nchi ya ahadi hawakupewa mashamba yao, walikuwa wanakaa katika hema ya Mungu. Ndio unaona kila mahali makanisa, wale watu walikuwa bado wanaamini makanisa, pastor alikuwa anakaanga kwa kanisa ili kwamba hata usiku watu wakikuja awaombee. Lakini siku hizi teknolojia iko, si lazima nikae hapa, naweza ombea wewe hata nikiwa huko kwangu, unapiga tu simu. Haleluya! Kwa hivyo madhabahu inaweza kuendelea tu hata huko, lakini zamani ilikuwa lazima mtu akae hapa, kwa sababu atakaa wapi? Utampata wapi? So maandiko inasema makuhani walikuwa wanafanya hiyo shughuli, na Mungu akamwambia mtumishi wake Musa awaambie Haruni pamoja na watoto wake ya kwamba kazi yao kubwa ilikuwa ni kuhudumia madhabahu. Na madhabahu ilikuwa ni nini? Madhabahu ilikuwa ni mahali ambapo watu walikuwa wanakuja kukutana na Mungu, wanaleta dhabihu yao na wanakutana na Mungu pale kwenye madhabahu. So kwenye madhabahu Mungu akasema kuhani anahitaji kuhakikisha ya kwamba madhabahu yameandaliwa ili kwamba wakati wowote dhabihu inapoletwa kwenye madhabahu kuwe kunapatikana madhabahu yaliyo safi ambayo hayana uchafu wowote. Just imagine jiko ambayo inachoma nyama, hata huku nje ukitembea, jiko linalochoma nyama, hilo ni jiko ambalo kila wakati linasafishwa kwa kuondoa majivu na pia kuondoa ule uchafu ambao unakaa juu ya vyuma vinavyochoma nyama. Ikiachwa tu, mabaki ya hii nyama na mafuta ya hii nyama itajaa kwenye jiko hilo, na hata moto ukiwaka hautachoma nyama nyingine ikija. Kweli ama si ni urongo? Haya, wewe jikoni kwako ukiweka kuni au makaa uwashe, Januari mpaka Disemba huwa haumwagi jivu, kweli moto utawaka? Itakuwa vigumu, kwa sababu jivu litazuia moto kufanya nini? Kuwaka. Kwa hivyo kama wewe ni mtu ambaye unatunza meko, mahali pa kuchomea ama mahali ambapo moto unawaka ili kwamba ufaidi, utengeneze chakula au uchome nyama au nini, kama hiyo ndio kazi yako ya kulinda sehemu hiyo, lazima uweze kufanya juhudi ya kuhakikisha ya kwamba unasafisha hata sufuria ya ugali ambayo huwa unapigia. Ikiwa kama hutakuwa unaiosha, unamwagaga tu maji juu yake kila wakati unasonga ugali, tena unamwaga tena, itafika mahali hata maji hayatachemka. Itafika tu mahali ambapo hata maji haitafanya nini, haitachemka hata kama unachemsha. So wapendwa, kazi ya makuhani ilikuwa ni kuhakikisha madhabahu yako nini safi. Madhabahu yako safi. Waliambiwa wafanye nini? Waliambiwa ya kwamba kila wakati ondoeni majivu ambayo yako kwenye madhabahu yale, ili moto upate nafasi ya kuwaka vizuri na kuchoma dhabihu ingine. Jambo lingine wakaambiwa ya kwamba kwa sababu dhabihu ni lazima itolewe, hakikisha ya kwamba moto unawaka kila wakati. Uwake asubuhi, uwake mchana, uwake mpaka hata usiku, na moto usizime. Kwa sababu ibada Inatakiwa kutolewa wakati wowote. Watu kutoa dhabihu kwa Bwana wanatakiwa kufanya kila wakati, na kama moto utazima, watu hawataweza kufikia Mungu na ibada zao. Kwa hivyo kila wakati hakikisha moto unawaka, na kuhakikisha moto unawaka, ondoa majivu, ondoa mafuta na uchafu ambao unashika juu ya madhabahu, na alafu moto utakuwa ukiwaka. Ukisoma mstari ule wa 13 ambao tumesoma sura ya 6 mstari wa 13, mstari huu unasema hivi: moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Hii ilikuwa ni amri ya Mungu. Moto utunzwe uwe unawaka daima na usizimike. Hii hadithi utaiangalia useme hii ni hadithi ambayo haikuhusu, kwa sababu inahusu mambo ya kuchoma nyama na wewe haufanyi kwa bucha. Utasema hii ni shughuli ambayo haina maana kwako. Lakini hadithi hii, wapendwa, ni ya muhimu sana kwetu, kwa sababu ukiangalia madhabahu yale yalikuwa ni ya nini na yalikuwa yanafanya nini, utaona ya kwamba tunahusiana nayo. Madhabahu yalikuwa ni mahali pa watu kukutana na Mungu na Mungu kuwasiliana na wao. Leo hii wapendwa, Biblia inasema ya kwamba hatuhitaji kuwa na madhabahu Jerusalem. Hatuhitaji kwenda kwa hekalu lile la Jerusalemu lilibomoka. Leo hata ukitaka kutoa dhabihu zako kwa hekalu halipo. Ni msikiti unasimama pale wa Waislamu. Lakini Biblia inasema Yesu alisema yeye alipokuja alihamisha ibada kwenye madhabahu ya kawaida ya mwili na akaanzisha ibada kwenye madhabahu ya roho. Roho zetu ndizo hekalu ya Bwana, na roho zetu ndizo ambazo tunaweza kuziandaa zikawa madhabahu. Katika kitabu cha Petero wa kwanza, Petero anasema ya kwamba ametufanya sisi kuwa makuhani. Mungu ametufanya sisi ni makuhani. Hatuhitaji watu kutoka nyumba ya Aroni, sisi wenyewe ndio makuhani. Hauhitaji kwamba pasta awe anaishi kwenye makao ya kanisa ndio awe anakutolea dhabihu. Wewe mwenyewe ni kuhani. Haleluya. Si maandiko yanasema sisi ni wateule wa Mungu, makuhani, watu wa Mungu, milki ya Mungu. Mungu ametufanya sisi kuwa makuhani. Na sasa hivi sisi wenyewe ndio tunatoa ibada. Haleluya. Wapendwa, hata wakati tunaongozwa kwenye ibada hapa tunaimba ametenda makuu, makuu. Unajua wapendwa, si ati ni hao waimbaji ndio ambao wanafanya ibada. Wewe unatakana uwe unafanya ibada wewe mwenyewe. Iwe wimbo huo unaoimba iwe unatoka kwako na wala si kwa mtu mwingine, ndio uwe unapeana ibada. Ndio sababu kwa kanisa huhitaji kuangalia mtu mwingine bila anafanya. Unaweza ona mtu mwingine anacheza, unasema anachezaje, lakini wewe jiulize, wewe unachezaje? Kwa sababu ile shughuli iko hapa ni kuhusu wewe na Mungu. Kama kuna kucheza, wewe unachezaje? Kama kuna kuimba, wewe unaimbaje? Kwa sababu wewe ni kuhani wako wewe mwenyewe. Wewe umepewa uwezo wa kutoa ibada wewe mwenyewe. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba masharti ambayo Mungu ametoa kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kuhani, ni kwamba kuhani lazima ahakikishe madhabahu ni safi. Madhabahu iko safi. Haleluya. Na anahakikisha madhabahu iko safi namna gani? Anaondoa majivu, anaondoa nyama zilizokwama kwenye madhabahu, anasafisha Na anawasha moto, anabakisha moto ukiwa unawaka. Iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, ni kazi ya kuhani kuhakikisha kwamba moto wa madhabahu unawaka. Haleluya!
Amen.
Kuhani huyo ni nani? Kuhani huyo ni mimi na wewe. Na Mungu ametoa amri ya kwamba kuhani afanye nini? Ahakikishe moto unawaka. Nakumbuka tuliimbaga wimbo, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Wapendwa, si moto nje, moto ndani. Haleluya! Moto wa Yesu unatakana kuwa unafanya nini? Unawaka. Na si moto tu wa kawaida wa kiberiti, kwa sababu ukiwaka ndani ya roho utachoma wewe. Moto ni Roho Mtakatifu na uwepo wa Mungu uwake ndani yako. Let the presence of God be in your heart, in your spirit, ili kwamba wakati wowote you can offer sacrifices unto God. Iwe ni mchana, iwe ni usiku, unaweza toa ibada. Na ndio unaweza amka kwenye usingizi wako na ukatoa ibada. Hauhitaji kuja kwa jengo hili, unaweza kutoa ibada. Biblia inasema watu kama akina Shadrach, Meshach na Abednego waliweza kutoa ibada hata ndani ya moto. Haleluya! Ndani ya mateso yao they were able to give their sacrifices unto God. They were able to offer their sacrifices unto God. And God, the presence of God came down. Silas and Paul wakiwa kwenye gereza hawakuhitaji waende kwa hekalu. Kile walichofanya ni kwamba walitandika madhabahu yao. Haleluya! Na wakaanza kutoa sacrifice, sacrifices of praise. Walipotoa, Biblia imesema Mungu alishuka hata hapo kwenye gereza. Wapendwa, waliweza kukaribisha uwepo wa Bwana kwa sababu madhabahu yao ilikuwa clean. Haleluya. Moto unawakanga wakati ambapo umesafisha madhabahu, meko yenyewe yamesafishwa. Unaondoa kila kitu ambacho kinazuia. Unajua wakati mwingine kinachozuia moto kuwaka si ati ni kitu kimetoka nje, kinaweza kuwa tu ni ile baraka ambayo Mungu alikupeana. Umeichoma hapo mpaka imeganda hapo. Ni ile ambayo Mungu alikuwa amekupea, ulileta something good. It was precious, it was good for you. Ukaiweka mpaka tena ikablock moto.
Ui.
Yaani umecelebrate, celebrate Jesus, celebrate, ukacelebrate na ukacelebrate mpaka ukasahau kwamba hii moto inatakana iendelee kuwaka. Haleluya. Umeendelea tu kushikilia baraka zile Mungu alikuwa nazo na unaibanga tu hizo peke yake mpaka zimefunga sasa nini? Moto. Sasa ni baraka unaangalia na Mungu hauangalii. Kwa hivyo baraka zako zinapoanza kuzeeka na kila kitu kinaendelea kufanya nini? Kuzeeka. Unatembea na kanguo mpya, unaimba hako kanguo vile kalitoka Dubai juzi na vile ambavyo hakako kwenye duka hapa, unaongea unaongea, kakianza kuzeeka hakuna ingine tena, sina moto imezima. Lakini wapendwa, ukiongea kuhusu Mungu, Mungu yuko leo, kesho na hata milele milele, na Mungu wetu hatapungukiwa. So badala ya kuanza kuabudu vitu, anza kumwabudu nani? Mungu. Na namna ya kuabudu Mungu ni kuondoa vitu ambavyo vinakuwa vizuizi. Haleluya.
Amen.
Na kazi ya kuondoa hiyo vitu si mtu mwingine, ni sisi wenyewe tunahitaji kufanya, because sisi ndio makuhani. So mimi nataka kukuuliza, sijui kabisa vile ambavyo wewe uliokoka, madhabahu ilijengwa kwako, si ndio? Yesu anahamisha maisha yake kutoka mahali.
Yuko anakuja kukaa ndani yako wakati ambapo umeokoka, si namna hiyo? Uwepo wa Bwana unakuwa na wewe wakati umeokoka, because you are clean. Lakini wapendwa, unapoanza kuruhusu mambo mengine kuanza kuingia ndani yako na unaruhusu mambo mengine kuanza kutawala wewe, moto ule wa kwanza unazima. Ndio maandiko yanasema ya kwamba kila Mkristo unatakana ukumbuke upendo wako wa kwanza uko wapi. Zamani tulikuwa tunaimbaga nyimbo nyingi sana, zilikuwa zinatungwa, siku hizi sikianga. Upendo ule ule, upendo ule wa kwanza, upendo ule ule, upendo uliacha wapi? Ama ulienda wapi? Uliachia wapi? Bwana asifiwe. Kuna wapendwa ambao kweli tuna testimony, lakini testimony ambayo imepiga kutu, ambayo ni ya zamani sana, ambayo unaongea mambo yale ambayo Mungu alikuwa akifanya, lakini ni nini kilitokea? Ni kwa sababu you have not been cleaning your altar. Haujakuwa ukiondoa ukoko ule ama vitu ambavyo vimepitwa na wakati, umeacha kuondoa na unabaki ukiwa hauna shughuli ya kutengeneza madhabahu, moto unazima. Kuna Wakristo wengi hata wanalia, wanasema zamani Roho alikuwa anatembeanga, zamani Roho alikuwa anatembeanga, Roho alitembeanga. Alienda wapi? Alienda safari ama kulikuwa na nini? Wewe umewahi kujiuliza? Tulikuwa huku vijijini tu, hata watu walikuwa wahubiringi sana, kwa sababu hata walikuwa hawajui neno. Lakini ungeendanga ibada, kengele zinagongwa na ngoma zinagongwa, funika na kufungua, funika na kufungua, unasikia roho, unasikia the presence of God kabisa. Na hata wakati mmeingia hapo ndani ya ibada, wapendwa, hakuna mtu anajuanga saa ni ngapi. Munaendesha kabisa hiyo ibada, hata hakuna njaa, hakuna nini, unakuta ni saa 11. Unaona jua likiwa linaenda kuja, unakumbuka, oh, kumbe imekuwa jioni na bado tutaenda nyumbani. Kile ambacho najaribu kusema, it is our responsibility, yani ni wajibu wetu sisi kama watu wa Mungu kuchochea uwepo wa Mungu ndani yetu, kuondoa mambo ambayo yanayotuzuia, kuondoa hivi vitu ambavyo tumedhamini sana. Unadhamini kazi. Kazi ni baraka zako. Kazi isizime moto. Haleluya.
Amen.
Watoto wako wasizime moto. Jamii yako ambayo Mungu amekupa isikuzimie moto wa ibada. Musa akaambiwa, tell Aaron, waambie Haruni na wanawake ambao ndio makuhani wa Israeli wahakikishe kila wakati moto unawaka.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia mwenzako, hakikisha kila wakati moto unawaka kwa sababu wewe ni kuhani. Hakikisha moto unawaka kila wakati kwa sababu wewe ni nini? Ni kuhani.
Honey.
Inatakikana tukikuja hapa kwa kanisa, moto wako umewaka na wangu umewaka, na ikishikana hivi kunakuwa na wingu la moto. Haleluya! Ndio wakati ukisema fire inatoka tu.
Fire.
Unatuma mamisa zinasema fire na zinatoka tu. Lakini kuna watu wengine umezima moto na unasema fire, fire na moto imezima. Nini itatendeka? Choma, choma, choma nini? Sufuria iko baridi hapa, inzi wamekaa juu yake, sasa itachoma nini?
Choma nini?
Haleluya!
Amen.
Unajua sufuria ambayo iko na nyama ikikosa moto chini yake, nini kinatendeka? Supu inaganda. Inzi wote mahali walikuwa wanakuja sasa wanaingia.
Waende, hakuna haja ya kuwapiga kwa sababu unapiga huku, nzi mwingine ametokea huku. Mkono wako ukienda hivi, nzi mwingine ametokea. Ukirudisha hivi, yule wa huku amekuja. Utahangaika. Namna ya kufukuza nzi, washa moto. Haleluya! Washa tu moto kwa sufuria, na nzi mwenyewe akijaribu kukuja hapo anafurahi, hawezi kutua. Wapendwa, kanisa la Yesu Kristo, tunahitaji kusababisha moto wa Injili, moto wa Roho, moto wa Yesu, the presence of God ikikaa kwetu, hakuna siku shetani atakuwa anaishi kwetu. Atakuwa anatembea lakini hawezi land. Atakuwa anarusha malaana lakini laana haziwezi land kwa sababu there is fire. Na Mungu ametupa uwezo wa kumaintain that fire. Na jambo ambalo tunahitaji kufanya ni kuhakikisha kwamba we clean up the altar. Na kuhakikisha moto wa Roho hauna mahali ambapo unashika vitu vingine na kupoteza makali yako. Lakini moto wa Roho uwe ni ule ule unawaka. Tunataka wakati tunapokuja kwa kanisa, mtu akikanyaga hapa anasikia tu fire, anasikia joto. Joto ya nini? Wapendwa, unajua kuna kanisa unaenda ndani watu wamejaa, lakini iko tu baridi. Baridi kwa sababu gani? Si ati kwa sababu ya vile wanaimba. Ndani yao wenyewe kuna mambo wako ndani, masengenyo imejaa, imeshika mpaka imenasa roho, hawezi onekana. Watu wanaongeanga tu kuhusu wao wenyewe, wanaongea tu kuhusu maisha yao wenyewe, wanaongea tu kuhusu vitu ambavyo havina maana, ugali na nguo na vitu vingine ambavyo ni vya kawaida ndani ya church. Lakini kuna sehemu ambayo unaenda unasikia uwepo wa Bwana uko hapo, kwa sababu watu wale wametengeneza madhabahu yao na madhabahu hayo iko na moto. Haleluya.
Amen.
Mungu hasemi ya kwamba wewe utengeneze moto, kwa sababu yeye ni moto. Ukisoma maandiko mahali popote, neno likitajwa moto linahusishwa na Mungu.
Amen.
So kama moto, sisi hatutengenezi moto, lakini sisi tunahitaji kutengeneza mahali ambapo moto utakuwa ukiwakia.
Amen.
Na nimekuambia moto unaweza kuweko, lakini ukawa umefinywa na mafuta yaliyokwama ndani ya yale madhabahu ikakosa kuwaka. Au jivu. Jivu inakuanga ya nini? Jivu inakuanga imechoma vitu ambavyo uliweka hapo vya maana, si ndio? Kama ni sadaka uliweka hapo ilikuwa ya maana, ikachomwa. Sasa wakati imechomwa imebaki jivu, hauna kitu kingine cha kuchoma isipokuwa hiyo jivu inaweza zuia moto usichome tena ingine. So jambo la muhimu wapendwa, baraka za Mungu unaweza kuwa umebarikiwa na mpaka hizo baraka sasa zimebaki wewe kuimba imba tu habari zake na hazisaidii mtu yeyote. La muhimu, weka mambo mengine kando na ruhusu Roho wa Bwana afanye kazi maishani mwako.
Amen.
Ndio wapendwa, hata nikikwambia mambo mengi na ushiki hiyo moja, sasa hakuna haja. Haleluya.
Amen.
Unajua hakuna haja ya kusema ati point 1, point 2 na hujashika point ya kwanza. Mimi leo hata sitaki kusema mambo mengi leo, nataka tu nikutie moyo ya kwamba tuna wajibu, tuna kazi ya kufanya, tuna kitu ambacho Mungu ametaka mimi na wewe tufanye,
Amen.
na ni kufanya sehemu ya ku clean up the altar ili uwepo wa Bwana ukaweze kuwepo. Nataka uangalie maisha yako na mimi pia niangalie maisha yangu, kwa sababu wapendwa, haitatufaidi jambo lolote tuwe katika ulimwengu huu na mwisho wake tutoke bila kutembea na uwepo wa Bwana, bila kumuona Mungu katika maisha yetu.
Tuende mbele za Bwana. Let us pray seriously. Tumwambie Bwana, if there are any hindrances, kama kuna mambo ambayo yananizuia mimi nisije nikawa nimeruhusu wewe utembee katika maisha yangu na kubadilisha mambo na kuleta mambo mapya na kujidhihirisha na kuleta utukufu wako, nataka uniondolee sasa. Nataka Bwana moyo wangu uwe mahali pa ibada. Nataka moyo wangu uwe mahali ambapo utukufu wako utaonekana. Nataka Bwana matendo yangu watu wanapoyaona wakutukuze wewe, waseme kweli, nimemuona Bwana, nimetembea pamoja na Bwana. Roho yule wa Pentekoste aturejee tena. Roho yule aliyekuwa ndani ya Paulo na Sila, Roho aliyekuwa ndani ya Petero, Roho aliyekuwa katika kanisa la kwanza, tungetamani akaweze kututembelea. Na hata tutembelea wapendwa, kama roho zetu zimejawa na fitina, masengenyo, manunguniko, mambo ya dunia hii, lazima